Huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa kuelekea uchaguzi, Chadema wamekuja na naweza kusema ni slogan hii, no reform no election. Yaani hakuna mabadiliko yoyote, hakuna uchaguzi. Nyinyi CCM mmepokeaje? Na msimamo wenu katika hili ni upi?
Kwanza mi niseme kwamba tumepokea kama kauli yoyote ile. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akachagua kauli mbiu yake. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi ndio maana unatuona hatujajihangaisha sana na kauli hiyo, kwa sababu sisi ni chama kiongozi, tunajua utaratibu na tunajipanga kwa uchaguzi. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi maeneo yote wanaoandikisha, uandikishaji unaoendelea, wajiandikishe kwa wingi, kwa maana uchaguzi utafanyika, wasije wakaikosa haki ya kupiga kura, kwa sababu wenzetu upande wa pili, nimesikia kiongozi anasema usiende kujiandikisha, hakutokuwa na uchaguzi.
Uchaguzi.
Kwa hiyo CCM sisi tunasema tunawaomba wananchi, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, waende kujiandikisha ili wapate haki ya kushiriki kuchagua viongozi. Slogan ya no reform no election haina mashiko. Haina mashiko kwa sababu zifuatazo. Moja, Mheshimiwa Rais hapaswi kulaumiwa hata kidogo. Tunaye rais mzalendo Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaye rais anayependa amani na utulivu katika nchi yetu. Tunaye rais ambaye kwa busara zake anaamini kwamba akiwashirikisha wadau wakatoa maoni yao juu ya kero na jambo linalowagusa linaweza likafanyiwa kazi. Nataka niwaeleze Watanzania jambo ambalo hawajaelezwa na viongozi hawa wa upinzani ambao mimi nasema wamekurupuka. La kwanza, Mheshimiwa Rais alisikia kilio cha marekebisho ya sheria za uchaguzi kukana kama malalamiko. Kwa hiyo aliunda kikosi kazi kilichoongozwa na Profesa Mukandala. Kilifanya kazi kupita na kukutana na wadau vyama vya siasa. Profesa Mukandala amekaa na vyama vyote vya siasa kasoro Chadema. Vyama vyote ACT, CUF, vyote vilikubali kupeleka maoni. Mukandala amekaa na viongozi wa dini, amekaa na asasi yote kuhakikisha kwamba anapata maoni kuhusu uchaguzi. Amekutana na wanasheria nguli wa viongozi wa staff kupata maoni yao kuhusu uchaguzi, sheria za uchaguzi. Chadema hawakutaka, na wao walisema sisi tunataka tusikilizwe tofauti. Na wewe uelewe kwamba vyama vya siasa vipo hapa vilivyosajiliwa zaidi ya 17, lakini wao walitaka wawe treated peke yao. Hatukuelewa. Lakini hata hivyo waliendelea kuwa na mazungumzo na makamu mwenyekiti Abdulrahman Kinana, wao tofauti, lakini Mukandala aliendelea kuongea na vyama hivi na kupata maoni yao. Na baada ya taarifa ile kusomwa na kukabidhiwa Mheshimiwa Rais, bila kuchelewa serikali ilifanya uamuzi na ndo ikapeleka bungeni marekebisho ya sheria ya uchaguzi. Na wakati sheria serikali inapeleka ili kuwe na huo mswada wa mabadiliko ya sheria, kamati ya bunge ya sheria chini ya Mheshimiwa Kizito walikutana na Chadema kwa njia nyingine, wakaja kutoa maoni. Maoni ambayo kamati ilisikiliza ni maoni ya watu 1702. Ile kamati tena ya bunge, mbali ya Profesa Mukandala kufanya hiyo kazi. Na baada ya hapo bunge likapitisha sheria mbili. Sheria ya kwanza ni sheria ya tume ya uchaguzi. Kwa maana tulikuwa tu na tume ya taifa ya uchaguzi. Sasa sheria iliyopitishwa 2023 ni sheria ya tume huru ya taifa ya uchaguzi. Sheria ya pili waliopitisha ni sheria ya uchaguzi kuhusu rais, wabunge na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo Tukapata sheria mbili. Baada ya kupatikana kwa sheria mbili, sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi inaeleza moja, namna ya kuwapata wajumbe wa tume huru hiyo ya uchaguzi. Zamani rais alikuwa anateua tu wajumbe wanne, nateua wajumbe. Sasa kutakuwa na kamati ya usaili ambayo itaongozwa, kuna jaji mkuu, kuna jaji wa Zanzibar na nafikiri tume ya utumishi ya mahakama, inaitwa kamati ya usaili. Kwa hiyo watampelekea Mheshimiwa Rais aweze kuteua watu, wataomba. Kwa hiyo atapatikana mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti na wajumbe wanne. Kwa hiyo uteuzi umebadilika. Kwanza tume itaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. La pili, namna ya kuwapata hao wajumbe. La tatu, namna ya kumuondoa mjumbe. Yaani ilikuwa tu kwamba ukiteuliwa, kwa hiyo rais hata anaweza akasema huyu hatufai, akamuondoa. Haiwezekani. Ukishamteua kuna utaratibu wa kumuondoa mpaka ikae kamati maalum nayo ijiridhishe na ije na ushauri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mabadiliko makubwa yamefanyika katika tume ya uchaguzi. Jambo lingine ni kuhusu sheria ya uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi. Sasa uchaguzi hautosimamiwa na wakurugenzi. Badala yake sheria inatamka uchaguzi utasimamiwa na watumishi wa umma, waandamizi wa umma. Lakini la pili, sheria imefuta kabisa, hakuna kupita bila kupingwa. Sasa ukiangalia hizo hoja zote ndizo wanazoongelea. Sijui hajakaa kusoma sheria zilivyopitishwa. Wanasema tumechoka kuenguliwa kupita bila kupingwa. Imo kwenye sheria. Kuanzia sasa haiwezekani kupita bila kupingwa, na tumeitumia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukipitishwa ukabaki peke yako utapigiwa kura za ndio na hapana. Sasa unachoongelea ni kipi? La pili, walisema hawa wakurugenzi hatuwataki tena kusimamia uchaguzi. Hawatosimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria hii mpya. Uchaguzi utasimamiwa na watumishi waandamizi wa umma na utaratibu wa kuwapata upo ambao utakuwa umeandaliwa. Kwa hiyo ukisema kwamba no reforms no election, mi nasema reforms zimeshafanyika na election ipo.
Sasa wao wanataka reform ipi labda?
Sijui sasa, maana mimi nimefafanua sheria, mabadiliko ya sheria, na hizo ndio reforms zenyewe, na msingi wake ni zile 4R za Mheshimiwa Rais, kwamba kuwepo na reforms, kuwepo na rebuilding, reconciliation.
Reconciliation,
Sasa reforms, kwa rais amesimamia falsafa yake, kuwepo na reforms. Reforms zimeshafanyika katika tume kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi.
Mheshimiwa Makalla, Chadema anasema no reforms no election. Umetoa ufafanuzi kama reforms zimeshafanyika. Lakini wao sasa wamekuja na kauli kwamba hawasusii uchaguzi ila watazuia uchaguzi.
Hiyo ni lugha ya staki nataka.
Naam.
Hiyo ni kauli ya staki nataka.
Kivipi hapo?
Yaani hatujasusia uchaguzi, maana yake watashiriki. Wakati huo na ndimi ya pili tutazuia, Maana yake nini?
uchaguzi.
Hao wanaotoa hizo kauli ndani ya chama kuna mvutano mkubwa. Kuna watu wako kwenye chama ni wajumbe wa mkutano mkuu, ni wajumbe wa baraza kuu, ni wajumbe wa kamati kuu. Kuwa katika chama chao ni fursa ya kwenda kugombea. Wanataka kugombea ubunge, wanataka kugombea uwakilishi, wanataka kugombea udiwani, wanataka viti maalum. Kwa hiyo hii hoja si kwamba inaongeleka ndani ya Chadema yote wanaomvutana. Ndio maana sasa anakuja hatutosusia uchaguzi, kuwaridhisha kidogo wanaotaka hizo nafasi, lakini akirudi huku anasema tutazuia uchaguzi. Mimi naiona iliyo kubwa Ni hiyo, hatutosusia uchaguzi. Kwa sisi tuliosoma Cuba, maana yake watashiriki uchaguzi.
Na muda unaenda, lakini bali hilo la kwao. Lakini kuweza kitu kimoja pengine katika hapo hapo ikatokea wakajaribu kuzuia, ikaonekana technically na wewe wagumu kushiriki kikamilifu uchaguzi. Kwa hiyo Chadema wakashindwa kushiriki vyema. Kisiasa unaionaje uchaguzi utakavyokuwa? Utakuwa umeathirika, taswira itaharibika? Maana hiki ni chama kikuu cha upinzani.
Mimi niseme
Wasiposhiriki huenda ukaonekana kimataifa tuko sawa.
kimataifa hivi sisi kama chama na wenye serikali tumechukua hatua za kusikiliza wadau, serikali ikapokea, serikali imepeleka bungeni, na kabla hapo imewaomba wadau wao kwenye rekodi wamekataa. Vyama vingine vyote hivi, hata unapopiga kura, yani kwamba Chadema ni chama cha aina gani, yani tuchukue kwa mfano, yani wao wanajiona kama chama cha aina gani? Yani wenzenu wote wameamua kukaa na kusikilizwa, nyie mnasema sisi hapana, sisi hapana. Kwa hiyo rekodi hiyo, rekodi mbaya ni moja kwamba hawa walisusia hata hao mazungumzo, hata kutoa maoni yao. Kwa hiyo hata wakisusia wengine wote wakashiriki, haitusaidii. Lakini mi ningesema tu moja, wana bahati sana, wana mwenyekiti msomi, mwanasheria. Mimi nafikiri atumie taaluma yake kueleza haya niliyoyaeleza. Mabadiliko, reforms zimeshafanyika. Safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Tume imebadilika, ni tume huru, na watu hawateuliwi tu, kuna mchakato wake, kuna watu wataenda kuomba, kuna kamati ya usaili. Mbona mambo ni makubwa yamefanyika? Kwa hiyo mimi niseme tu ushauri, sio kama chama cha siasa. Ibara ya 4 ya Chadema inaeleza wazi, mimi nimesoma katiba yao, inaeleza kwamba Chadema itahakikisha inashiriki uchaguzi na kushinda serikali za mitaa na kutoa madaraka. Sasa chama cha siasa kama lengo ni hilo, mwenyekiti anaenda kuwakwaza kwamba sio lengo lao. Kwa hiyo kutakuwa ni chama ambacho hakitopata diwani, hakitopata mbunge, sasa kitashuka, na tunaweza tukategemea vyama vingine vikawa vyama vikuu vya upinzani, wao wakisusia uchaguzi, na watakuwa wametoka katika malengo ya chama cha siasa cha kushika dola. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu yangu yule, unajua Lissu,
Ndio.
namshawishi akae, ni mwanasheria mwelewa, mabadiliko yamefanyika mengi. Juzi mimi nilikuwa nafuatilia mkutano wake kule nyumbani, amesema hivi, mwaka 2014 sisi hapa tulijitangazia jamhuri yetu, tulishinda nani serikali ya vijiji, vitongoji kwa asilimia kubwa. Angalia sasa anatamba kwamba walishinda kwa sheria zile za zamani. Sasa na haya mabadiliko, si ndio atashinda zaidi?